E bwana, kwanza Rayvanny apewe maua yake. Yaani linapofika jambo lolote la kitaifa, basi tunabidi tumuunge mkono mtu husika. Sasa kumekuwa na maneno mengi tangu Rayvanny aweze kuthibitisha kwamba ni miongoni mwa wasanii kutokea Tanzania ambao wataweza kuwa katika zile sherehe za ufunguzi wa mashindano ya kombe la dunia. Maneno yamekuwa mengi sana kwamba Rayvanny ameenda kwa tiketi ya yule mdada wa Kinda ambaye amefanya naye remix ya Tetema. Sasa promoter mkubwa kutokea hapa Tanzania, sitaki kumtaja, ameweza kusema kwamba Rayvanny ameweza kuchaguliwa na FIFA wenyewe, ajenda pale kwa nguvu ya mtu yoyote. Yaani Rayvanny kwenda pale katika zile sherehe zile za mkesha wa shughuli nzima za ufunguzi wa mashindano ya kombe la dunia mwaka huu 2026, kwamba Zuchu nani, I mean kwamba Rayvanny hajaenda kwa msaada wa mtu. Yeye mwenyewe FIFA wameweza kumfuata na amelipwa pesa mingi sana. Yaani Rayvanny amefuatwa na FIFA na pesa ambayo amelipwa Rayvanny na FIFA ni ndefu. Kwa wale wote ambao wanasema kwamba Rayvanny ameenda kwa mgongo wa mtu sio kweli. Imekanushwa kwamba ni jitihada za Rayvanny na FIFA yenyewe ndio ameweza kumtafuta. Na kesho kitanuka tarehe 10 katika ule mkesha wa kombe la dunia, Rayvanny atakichafua, I swear. So ni miongoni mwa kitu ambacho tujivunie Watanzania, tusipende kukosoa vitu vyetu, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania, sio taifa lolote lile. Kwangu mimi napenda kumshukuru sana Vanny Boy Rayvanny kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao nawakubali, ambao siku zote kwenye swala la kimataifa hawapoi kabisa. Of course, weka comment yako, lakini usisahau subscribe katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa zote muhimu za kiburudani. Ni kweli Rayvanny ameenda kwa tiketi ya yule dada wa Kinde ambaye amefanya naye remix ya wimbo wa Tetema? Weka comment yako.